Kadhalika katika mambo muhimu yaliyotanabahishwa na aya hizi kwamba hii neema ya mzazi kumzaa mwanawe, kumleta hapa ulimwenguni, si neema ya kusahaulika, neema endelevu, kila mara mtu atakiwa aikumbuke. Ndio maana likatajwa jambo hili la wazazi, na wana nafasi yao wazazi. Lakini nataka tutoe TANBIIH, kuna baadhi ya maneno wanayozungumza watu wasiokuwa Waislamu, lakini baadhi ya Waislamu wanayaiga, na ni maneno ya kikafiri, yani maneno ambayo mtu akiyatamka anatoka kwenye Uislamu. Lakini wengi wanafanya hivyo kwa sababu ya ujinga. Wanafika kusema kwamba baba na mama ni waungu wa hapa duniani, au ni Mungu wa pili wa hapa duniani. Hakuna Mungu wa pili, la fi dunya wala fi akhirah. Hakuna jambo hilo. Usiseme maneno haya. Maneno haya ukiyasema wewe Muislamu utatoka kwenye Uislamu wako, utakuwa umeuharibu. Kwa ni jambo la kutanabahi, na watu wasifuate mkumbo katika maneno. Maneno sije kaona kwamba maneno mtu aweza kuzungumza yakaachwa tu hivi. Maneno yanazingatiwa. Kwa hiyo usizungumze maneno ya msingi ya kikafiri inayosababisha kuuharibu Uislamu wako, kama kweli wewe unataka Uislamu. Kwa hiyo hii TANBIIH. Lakini wazazi watakiwa wafanye ihsani na kutendewa wema sana.